Yes, hello, habari, natumai umenufaika pa kutosha katika video iliyopita. Na katika video yetu ya leo tutazungumzia how to set your first buy. Okay, namna gani tunaweza ukaseti first buy yako. Wengi wetu huwa tunakosea kwa sababu ya kutokujua, na ndio maana wengi wetu huwa tunakaa sokoni wakati mwingine kwa muda mrefu. Kwa mfano kama sasa hivi unakuta soko limeshuka linamwaga damu tu wenyewe anasema. Sasa ukiwa umeseti vizuri first buy yako, basi vitu kama hivi huwa havikutishi. Sasa leo hii tungependa tufundishe namna ya kuseti your first buy ili uweze kutrade vizuri sana. Okay, kwa mfano hapa naingia coin yangu, let's say hapa 1 inch, 1 inch. Okay, first buy amount hapa dola 12. Ukiingia katika trade setting, first buy yako unaiseti hapa. Sasa unaiseti kwa kuangalia nini? Kuna vitu takriban viwili vya kuangalia. Cha kwanza kabisa unatakiwa uangalie mtaji wako. Mtaji wako una kiasi gani? Cha pili uangalie unataka kutrade coin ngapi? Coin ngapi? Vitu hivi viwili ni vya msingi sana kuviconsider. Kwa mfano tuanze cha kwanza mtaji mfano. Hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Turudi, tunasema mtaji wetu mfano dola 1000, coin zetu coin mbili. Okay, nataka huu ni mtaji. Nataka kutrade kwa coin mbili, coin mbili. Mbili. Kwa hiyo nitaingiza utachukua 1000 nagawanya kwa mbili kwa idadi ya coin zangu, nitapata 500 coin ya kwanza, ya pili 500. Kwa hiyo hii ni mtaji wa coin ya kwanza, hii ni mtaji wa coin ya pili, ya kwanza, ya pili. Hii ya kwanza, hii ya pili. Kwa hiyo katika first buy ya coin yangu ya kwanza na ya pili, kiilivyo huwa tunachukua asilimia 10%, nachukua asilimia 10, 10%. Na hapa tunachukua 10%. Kwa hiyo 10% ya hapa maana yake ni dola 50. Na hapa dola 50. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo coin ya hapa dola 50 itakuwa first buy yangu, na hapa first buy dola 50. Okay? First buy yako amount inatakiwa iweje? Narudia tena, kama utakuwa na mtaji wa dola 1000, unataka kutrade kupitia coin 4. Kwa hiyo mtaji wangu dola 1000, kwa kila coin mtaji wake shilingi ngapi? Unagawa mara 4. Kwa hiyo utapata 25 coin ya kwanza, coin ya pili 25. Okay? Sorry, 250, 250, 250, 250. Kwa kila coin maana yake mtaji wake ni 250. Kwa hiyo first buy amount yako, first buy inatakiwa iweje? First buy ya kila mtaji wako katika kila coin maana yake ni asilimia 10, 10%. Kwa hiyo 10% ya dola 250 hapa maana yake ni dola 25 first buy yangu, na hapa first buy yangu nitaweka dola 25, 25, 25. Okay? Kwa hiyo katika dola 1000 first buy yangu dola 25 kwa sababu na trade kwa coin 4. Okay? Kwa hiyo soko langu likishuka nitachagua mie mwenyewe, either nitumie kwa ninunue mara moja moja, mara moja moja, mara moja moja, au ninunue mara mbili mbili, nitachagua mie mwenyewe. Kwa kama soko likishuka nitanunua mara mbili mbili, mara moja moja, maana yake itaingia tena kwa dola 25, soko likishuka 25, 25, 25. Kwa hiyo hapa totally utakuwa umeingia sokoni na mtaji wa dola 50 katika coin hii, dola 50 katika coin na dola 50 hapa na dola 50 hapa. Okay? Kwa hiyo first buy ni mtaji wako wa kutrade katika coin husika kwa asilimia 10. Okay? Kwa hiyo kama una mtaji wa dola 100, let's say, mfano dola 100, Dola 100 mostly trade kwa coin moja ama mbili. Ama moja tu inatosha. Kama unahitaji dola 100, unataka utrade coin ngapi? Labda mbili. Haya, mbili, maana yake kila coin moja mtaji wake dola 50 50. Kwa hiyo first buy katika kila aina ya coin hapa ni asilimia 10, ni 10%. 10% hapa dola 5 na hapa dola 5. Okay? Kwa hiyo ikishuka tena utaamua mwenyewe ununue by 2 times au by 1 times. Kama ni 2 times unaingiza dola 10, dola 10. Dola 20 2 times ya au dola 20 hapa. Kwa hiyo mambo huwa yanakwenda katika misingi ya namna hiyo, maana yake wewe siku zote utakuwa mtu wa kutengeneza profit. Lazima ulinde mtaji wako. Ulinde mtaji wako. Ukifanya hivi utakuwa umefanya vizuri na umeokoa fedha nyingi sana kulingana na hali jinsi ilivyo. Wengine wanaweka first buy labda mtaji wake dola 100, yeye anaweka first buy dola 15, alafu ana trade labda coin 5. Hapana. Okay? Ikitumwa signal wewe ingia, labda imetumwa signal Ethereum na Bitcoin. Hizi za kwanza ingia, kwa sababu wewe utakuwa trade kwa kupitia coin mbili tu kulingana na mipango yako ilivyo. Ikitumwa ya tatu achana nayo, hizi hizi mbili ingia. Okay, ushapata faida yako. Siku nyingine ikitumwa tena ama ikishatoka coin moja, labda Ethereum tayari ishatoka, ushapata faida, una nafasi ya kuingia coin nyingine, ingia labda Tron, TRX, wakati tayari Ethereum ishatoka sokoni, ushapata faida yako. Kwa hiyo unatafuta nyingine unaingia. Kwa hiyo unaingia kwa coin mbili mbili ili kwa ajili ya kusave mtaji wako dola 1000 ama dola 500 au dola 300. Okay, kwa hiyo kama una mtaji wa dola 300, unaweza ukatrade labda kwa kupitia coin tatu, 300 unagawanya kwa tatu. Kwa hiyo kila coin ina mtaji wa dola 100, dola 100, dola 100. Kwa first buy dola 10 hapa, dola 10 na hapa dola 10 katika first buy zako. Okay, huko chini kutakaposhuka utajua namna ya kuseti wewe jinsi unavyotaka. Hapa tunafundishana hii first buy tu, this one first buy dola 10 ambao ni 10% ya mtaji wangu. Kama una mtaji wa dola 500, let's say una mtaji wa dola 500, okay, 500 unataka kutrade, labda nakuuliza unataka kutrade kupitia coin ngapi? Ah, mimi nataka kutrade, nataka nichukue coin tano. Ah, kama coin tano sawa. Okay? Au labda nataka kutrade coin mbili. Ni vizuri zaidi kama utachukua coin ndogo zaidi, first buy amount yako ikiwa kubwa, maana yake utapata faida kubwa. Okay, kama ni coin mbili unagawanya kwa mbili, unapata 250 hapa na unapata 250 hapa. Kwa hiyo first buy amount dola 25, dola 25. Hii ni first buy amount kwa sababu asilimia 10 ya 250 dola 25. Okay, kwa 25 hapa na 25 hapa. Hii ni first buy yako. Lakini pia kumbuka soko likipanda, take profit ukiwa umeweka 2%, maana yake utapata asilimia 2 ya dola 25 ya first buy amount yako.